بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu leo asubuhi katika kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha Wajibatiha, na tuko katika hii nguzo ambayo ya tatu, Suratul Fatiha, lakini na tafsiri kama alivyotafsiri mwenyewe Shekhe Suratul Fatiha, na jana tulitafsiri kauli Maliki Yaumiddin. Leo tunatafsiri katika kauli yake aliposema Shekhe, wa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ndio tafsiri leo insha Allah taala. Anasema Shekhe qauluhu, kauli yake Shekhe aliposema iyyaka na'budu, ay la na'budu ghairaka, hatumwabudu yoyote asiyekuwa wewe, yani wewe peke yako tunakuabudu, hatumwabudu la ay la na'budu ghairaka, hatumwabudu asiyekuwa wewe. Ahadan baina al-abdi wa baina rabbih, hii ni ahadi inayoweka kati ya mja na kati ya Mola wake. Alla ya'buda, kwamba hatomwabudu yoyote illa iyahu, isipokuwa yeye Allah tu peke yake. Hii ni ahadi ambapo wewe unaposema iyyaka na'budu, wewe unafunga ahadi wewe na Allah kwamba ni yeye peke yake utamwabudu, hutamwabudu mwingine tena ghairahu, asiyekuwa yeye Allah. Ni ahadi unaifunga wewe mja. Pia anasema wa iyyaka nasta'inu, na hii na wewe tu peke yako tunakutaka msaada. Vile vile anasema ahadu baina al-abdi wa baina rabbih, ni ahadi kati ya mja na kati ya Mola wake. Alla yastaina bi ahadin ghaira Allah, kwamba asitaki msaada kwa mwingine yoyote asiyekuwa Allah. Anamwekea ahadi, yani wewe unaposema unafuata, unaweka ahadi kwa Allah kwamba hutomtaka msaada mtu mwingine yoyote asiyekuwa yeye Allah tabaraka taala, hutomwabudu mwingine yoyote asiyekuwa yeye Allah tabaraka taala. Hii ni ahadi ambayo wewe unaiweka unaposema iyyaka na'budu, na unamwambia wewe peke yako Allah ndiye ninayekuabudu. Maana yake unaweka ahadi la a'budu ghairaka ahadan, sitamwabudu yoyote asiyekuwa wewe ya Allah. Unamwambia na kuabudu wewe, sitomwabudu wewe, kwamba wa iyyaka nasta'in, yani wewe ndio ninayekuomba msaada, basi maana yake la asta'inu ahadun ghairaka, sitamtaka msaada yoyote mwingine asiyekuwa wewe Allah, siwezi kumtaka msaada. Unafunga wewe ahadi mja na Allah. Ingawa wengi waja wanasema maneno haya, lakini wakitoka hapo wanakwenda kuomba kwenye makaburi, kwenye mizimu, kwenye vitarasimu, kwenye nini. Ya yunafi hadha alkaul, yani inakanusha ahadi unaiweka, maana unavunja ahadi. Qala Allah ta'ala, amesema Allah azza wa jalla, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuumba mimi majini na binadamu illa liya'buduni, isipokuwa waniabudu mimi. Maana mimi sikuwaumba li shay'in akhar, sikuwaumba hawa waje kwa jambo jingine lolote lile isipokuwa waje waniabudu mimi. Yani yuwahiduni, maana yake wanipwekeshe. Sura Dhariyati ya 56. Wa taqdimu almaf'ulu wa huwa iyyaka, na kutangulizwa almaf'ulu, maf'ulu nayo ndio iyyaka, kutangulizwa yeye fi ibada, katika ibada, wal isti'ana na iyana, fihi qasrun wa ikhtisarun, maana yake ndani yake anasema qasrun wa ikhtisar. Qasrun ni kufupizika kabisa, wa ikhtisar na kufanya kuwepesi, kufupizika, maana yake kufupizika kwenyewe, maana yake kuacha wewe kwamba unafupizika kabisa, huwezi kukiomba wala huwezi kukiabudu kitu kingine chochote zaidi yake yeye Allah. Anasema kutangulizwa hiyo mafuulu huyo iyyaka, maana yake imetangulia iyyaka naabudu, anayeabudiwa ni Allah, kwa hiyo ndio mafuulu yenyewe hiyo. Mafuulu yenyewe hiyo iyyaka hiyo, yani wewe tu naabudu, maana yake sisi tunamwabudu. Kwa hiyo imetangulia hii mafuulu. Kwa hiyo anasema hii qasrun wa ikhtisarun, qasru ibadatin ala Allahi wa ikhtisasuhu biha, wa ikhtisasu sio ikhtisaru, qasrun wa ikhtisasun, yani kufupizika na kuhusisha. Maana yake unafupizika kwa sababu yeye Allah na unafanya mahsusi ibada ni kwa sababu yake yeye Allah tu peke yake. Kasrun ibada ala Allah, kuifupizisha ibada kwamba ni kwa Allah tu, hutoipeleka pengine asiyekuwa Allah. Wa ikhtisas, na kumhusisha biha, kumhusisha hii ibada, kumhusishia yeye, yani ikhtisasuhu, kuihusisha, kumhusisha yeye Allah biha, kwa hii ibada, ibada unamhusisha yeye tu Allah peke yake.
Fala yaabudu, basi hamwabudu illa Allah, isipokuwa Allah, wala yastainu, wala hamuombi msaada illa billahi, isipokuwa kwa Allah. Msaada ataomba kwa Allah na kumwabudu atamwabudu Allah. Fala yatlubu al-abdu al-auna min al-malaika, basi mja hataki msaada kutoka kwa malaika, wala aljinni, wala kwa majini, wala alghaibina, wala viumbe ambavyo havijulikani havionekani, hatakiwi kutaka huko. Ama talabuhu al-aun min insani hadhirin, ama kutaka kwake msaada kwa mja binadamu ambaye mwenyewe yupo, ambaye yakdiru ala i'anatihi, anaweza kumsaidia kwa kile anachokitaka, kumsaidia musaadatihi fi tahsili naf'i au daf'i dharri, katika kupatikana manufaa au kumuondolea madhara ambayo huyu binadamu anayaweza kuyafanya yale. Kumtaka msaada kwenyewe anamtaka binadamu ambaye anaweza, anao uwezo, kile unachomuomba msaada kukifanya anacho uwezo wa kukifanya, ikiwa cha kukupa manufaa au kukuondolea madhara ambayo yeye anaweza kukuondolea. Fahadha saighun la mahdhur, basi hili linaruhusiwa wala halikatazwi ndani yake. Fihi, ndani yake hakuna kitu anachoogopewa, maana anaogopea labda ataingia katika shirki au nini, kwa sababu jambo lile anaomuomba analiweza, msaada ule anamuomba yule yule yupo pale pale anamuona na anaweza kumsaidia. Sio anaomba kitu cha ghaibu ambaye hakijui kiko wapi, anataka kimsaidie msaada ambao hana uwezo pia kumsaidia. Hata huyu unayemuona ukamuomba msaada, pengine nisaidie mimi nipate mtoto, nisaidie mimi nipate mume, nisaidie mimi nipate mke, nisaidie mtoto. Unamuomba binadamu hana uwezo wa kufanya hilo, hilo mwenyewe ni Allah peke yake, haijuzu, haitajuzu. Hadha la yasu, hairuhusi kabisa, hairuhusi. Kwa hiyo kumuomba anatakiwa mtu amuombe Allah peke yake, hatakiwi mja yeye. Fala yatlubu al-abdu al-auna min al-malaika wala min al-jinni, mja hatakiwi kuomba msaada kutoka kwa malaika wala majini wala ghaibina, wala viumbe ambavyo havionekani. Ama talabuhu al-aunu min al-insani, ama kutaka kwake msaada kwa binadamu hadhiri, ambaye mwenyewe yupo, yaqdiru ala i'anatihi, anaweza yeye kumfanyia msaada, musaadatihi fi tahsili naf'i, katika kupatikana manufaa, au daf'i dharri, au kumuondolea madhara. Fahadha saighun, basi jambo hili linaruhusiwa, la mahdhura fihi, ndani yake halina kukataa makatazo kwa kitu ambacho huyu binadamu lakini anaweza kukifanya, sio kitu ambacho ana uwezo wa Allah peke yake. Kama nilivyotanguliza kuomba, sijui kupatie msaada, kupatie mtoto nini, pengine kupatie mtoto kwa muda mrefu, kwamba mimi nisaidie bana, nisaidie nipate mtoto. Hakuna binadamu anaweza kufanya jambo hilo aslan wa abadan, wala mtu asijipelekee katika maangamivu kwenda kufanya jambo kama hilo. Hata kwa anayepeleka nafsi yake katika maangamivu, atakuwa unafanya shirki, unamshirikisha Allah. Na Allah kishasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kushirikishwa, yeye anasamehe madhambi mengine yaliyokuwa chini ya shirki kwa anayetaka kumsamehe. Fahadha fahdhar fahdhar ayuha almuslimun, tahadharini na mambo haya ndugu zangu Waislamu. Darsa yetu inshallah leo itaishia hapa, kesho tutakuja kuangalia katika kauli yake aliposema ihdina siratal mustaqim inshallah taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.